Taji kuja kuchukua vinywaji, nikamwambia mimi leo sipo, nenda utakutana na mtu mwingine. Ah, kwa nini leo hujaja? Nikamwambia najisikia tu vibaya. Akanitania sasa, pole Mama Vise. Nikamwambia wewe ni Mama Vise, naomba usilete utani ambao sio. Ah, kwani kukuita Mama Vise vibaya? Sio vibaya, naweza kawa nasogeza karibu, nikamwambia ah, mimi sitaki utani wako. Nikamwambia wewe nenda tu kazini utakuta mtu mwingine atakuhudumia. Akamwambia naweza kuja kukuona, nikamwambia hapana.
Ikabidi sasa nipitie kwa rafiki yake kuandaa mwaliko, kwa sababu kumwalika yeye kama yeye ilikuwa shida kidogo. Nikaandaa mwaliko atutembelee kazini, nikawaandalia lunch pale na nini, kukawa na mazungumzo. Baada ya pale ndio ukaribu ulipoanzia.
Basi tukawa tumezoeana zoeana yani hivyo. Mara ya pili nakuja kukutana naye tena, ndio hiyo akanipa mwaliko wa kwenda Mbalamwezi Beach.
Yeah.
Alikuwa yupo na rafiki yake anaitwa Joakim. Kwenye gari.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu kwako
iwe ishara ya mapendo yangu kwako
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante.
La Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi muende mkaikate hiyo keki, na wanaofurahia ndoa hii wapige makofi na vigelegele wakati kilichonona kaka. Hayo ndio majaribio madogo madogo haya. Basi kama ilikuwa imechelewa kupata hiyo event ya kwanza, Tekno haichelewi,